Well, nazungumza na ShamsaFord right now. Of course kuna mengi ambayo yanaendelea mtandaoni kumhusu. That's why ikabidi nimpigie simu kutaka kuzungumza naye kidogo. Shamsa, mambo vipi?
Salama.
Mzima kabisa.
Salama.
Hongera kwanza, naona harakati za kuelekea kwenye pingu za maisha zimekolea kweli kweli.
Nani alisema naelekea kwenye pingu za maisha?
Sasa naona posti zako jamani, unavyoviandika nini kwamba tayari sasa hivi umepata mwenyewe ambaye ulikuwa unamtafuta, mumeo, mume mtarajiwa.
Tuombeane heri tu.
Okay, sawa. Shamsa, lingine ambalo limefanya nikupigie ni kuhusiana na kinachoendelea kati yako na AuntyEzekiel. Nataka nifahamu kwanza kwa nini uliamua kucomment kwa kuandika kile ambacho umekiandika kwenye page ya Auntie.
Niliandika tu kwa sababu naona ni like, sababu naona ni vituko tu yani. Ya naona ni vituko tu kwa sababu mtu kama Auntie mimi nilikuwa namuonaga na akili sana. Nilikuwa namuona ni like ni mtu ambaye anajielewa. Sasa nilipokuja kupata hizi tetesi za kwamba na mimba ya Kusah, ni kikweli nilishangaa sana. Si kwa sababu labda Kusah si mwanaume, ni mwanaume, lakini yani sijui, naona hapo age kwanza imeachana sana. Alafu pia naona kama alikurupuka sana kwa sababu muda mfupi tu katoka kwa Moze, mara pupu kwa Kusah mimba. Hapo kikweli niacha uone. Nitafakari mpaka nikashindwa kujizuia.
Na wewe umezisikia wapi hizi habari za kwamba Auntie ana mimba ya Kusah?
Nimezisikia sikia tu sehemu sehemu mitaani huko ukitembea, na nikisema nimuone, unajua anajificha, huwezi kumuona kujua kana mimba au ana mimba. Lakini mimi kama mwanamke ambaye nishakuwa mjamzito, ukimuona unajua kabisa huyu ni mjamzito. Kwa hiyo kabisa huyu ana mimba. Kwa hiyo naambia sasa hii mimba ni ya Moze au ni mimba ya Kusah au sponsor nimjua mimi? Kwani najikuta ni kwani nikajikuta nimeandika kama utani, lakini kikweli nilikuwa namaanisha. Yaani alinikera sana.
Okay. Na kama unavyosema wewe ushaikuwa na ujauzito, kwa hiyo unaelewa kwamba atakuwa na mimba ndio maana anajificha. Unasema kuna sponsor mwingine. Sponsor gani? Kwa maana alikuwa na mwanaume tena mwingine.
Huyo ndo AuntyEzekiel, muulize yeye sasa. Huyo ndo AuntyEzekiel, not stress. Huyo ndo Auntie.
Na wewe nataka kufahamu, manake najua nyinyi kama wasanii ni mastaa na vitu vingine. Najua kwa ulichokiandika kuna vile ambavyo amekujibu kwamba achana na maisha yangu sio na nini. Ile umechukuliaje?
Ameniambia eti mimi mpuuzi, haisikubishana mimi mpuuzi. Mimi mweu. Na yaani nikawaza kama sasa mimi ndo mpuuzi, wao wenye akili wanafanya hivyo, bora niendelee kubaki mpuuzi kwa kweli. Kwa hiyo nikaona mradi nimempa ukweli wake atajua mwenyewe, tununiane tusiongee poa. Kimo ndo ukweli.
Na kwa nini ulikuwa na guts ama huo ujasiri wa kuja kuandika kitu kama kile, ukizingatia kwamba atakuchukuliaje, kuna kukasirika na vitu vingine?
Si ukweli nimeongea jamani. Sijali kumwambia mtu yote ukweli naongea.
Na mahusiano yenu yakoje? Kuna watu wengine wanatafsiri labda pengine mlikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwepo, that's why sasa hivi muona isiwe tabu tu, ngoja nimlipue tu. Wewe unazungumziaje hiyo?
Na mimi ni mshikaji wangu, sana tuje kugombana tujifanye chochote. Sema tu hapo mimi mwenyewe na mshindo kikilekwaga naandika tu. Siangalii madhara ya baadaye. Kwa hiyo nikaona tu nijiandikie ni comment na mimi nikaandika tu kwa kawaida, sijui kama itakuwa big issue.
Na wewe unalichukuliaje sasa? Kwa sababu kama unavyosema ukiangalia age ya Kusah na Auntie ni vitu viwili tofauti. Kama ni kweli hayo unayoyasema kwamba Auntie ni mjamzito, unamchukuliaje kama star mwenzako, kama msanii mwenzako?
Mimi naona imekurupuka, that's it. At least angejipa muda kwanza, amekurupuka jamani. Hata tuna mwezi tayari na bwana na mimba juu. Tena hata mwezi ukufika wiki mbili, jamani yani.
Sasa si mapenzi jamani au?
Mapenzi gani hayo?
Hivi kuna namna yote ambayo itafanya umshushie heshima ama uache kumheshimu kwa sababu kwa hayo ambayo unayasema kama ni ya kweli?
Siwezi kumshusha heshima. Sema yani kuna kitu fulani nimekitoa kwake. Labda mimi nimekurupuka, mwenzangu labda akashiba kanenepa, labda ana mimba, mimi nimekurupuka.
Kitu gani hicho?
Kwa hiyo mwenyewe ndo ataongea zaidi.
Na hajakutafuta baada ya pale kwa kile ambacho mmejibizana kwa maneno ambayo mmejibizana mtandaoni?
Hajanitafuta, tumeishia hapo hapo.
Okay. Unafikiri utakuwa na ujasiri wa kumwambia maneno haya face to face mkikutana?
Kama nimeweza Instagram na dunia nzima, nitashindwa wewe peke yake? Dunia nzima na Instagram, nitashinda peke yake kumwambia ndio? Kwa vipi sasa nimuogope?
Okay, na Shamsa bwana, unajua nilikuwa naangalia hapa kwa sababu nimeweka hiyo story hapa. Watu wengi wakawa na react kama nilivyosema, wakidhani pengine kuna ugomvi ambao upo, au wengine wakasema Shamsa anaweza kuwa alikuwa amaanisha alichokiandika ama alikuwa anafanya utani tu. So kwa unavyoongea ni kwamba ni issue ambayo umeidhamiria kuandika na umesikia, sio? Nataka uniambie ukuona kama unaathiri brand yake kwa namna moja ama nyingine.
Brand yake alitengeneza si ndio hiyo hiyo ambayo inaonekana ya kubeba mimba ya kuzaa mimba ya libu. Ndio brand yake ndio tunayoiona. Sasa inaathiri vipi? Labda mimi nimemsafishia brand, lakini kwa kujaribu brand yake ndio hiyo tunayoiona.
Kwa mtu ambaye atadhani kwamba mnachokifanya ni kiki, utamwambiaje?
Atajijua mwenyewe kazi yake wakuku. Kiki ya nini jamani? Lote mimi siku zote niko kazi ndio inanitambulisha. Sina kiki, kikitokea kitu kwa ukweli.
Sawa. Na mbali na hayo yote, by the way, nilikuwa nakutana na naangalia comments za mashabiki ambazo walikuwa wanajibu pale kwenye comment yako. Of course kuna wengine ambao wanakusupport ulichokiandika, lakini sio wote, wengine nao wana kupinga. Kuona kama kwa nini Shamsa anaingilia vitu vya watu na nini nini. Hizi wanazizungumziaje?
Na watajijua wenyewe, kila mtu na mtazamo wake. Atakuona nimekosea, haya, nimepatia sawa. Kila mtu na mtazamo wake. Na kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachokifikiria.
Sawa, tuzungumze kuhusu Madira Pambe. Mambo yanaendeleaje? Maana naona sasa hivi biashara kama imekuwa ya moto sana.
Madira Pambe iko poa, namshukuru Mungu kwa kweli tunapambana, wateja wengi kama wote, watu wengi wananisupport, yani namshukuru Mungu sana, wasanii wenzangu wananisupport, yani na Mheshimiwa Jokate Mwegelo ananisupport sana, yani namshukuru Mungu. Yani Jokate, yani kwa wiki na lazima niwe madira 10, 15 ananunua. Yeah, yani namshukuru sana.
Uliniambia kwamba una plan ya kupeleka mpaka mikoani. Itakuchukua muda gani kufanya hilo?
Na of course ingekuwa sio corona ilikuwa ni tayari kabisa tushafungua. Lakini corona iliharibu kila kitu, sasa mizigo yangu ikakwama na huwezi kufunga duka kata hauna mizigo. Kwa sababu ndio nimeanza tena process upya. Lakini duka lipo tu, sema tu ndio mizigo tunasubiria.
Demand ikoje kwa maana ya uhitaji wa watu ambao wako nje ya Dar es Salaam kukutafuta kutaka bidhaa zako?
Watu ni wengi sana na tunatuma mizigo mikoani kote, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, kingine ambacho nataka cha mwisho tuzungumze Shamsa, waambie mashabiki zako labda watarajie nini, kazi ama chochote kile kutoka kwako hivi karibuni.
Nachopenda kuambia wazidi kuangalia tamthilia yetu ya Panguso ambayo inaonyeshwa Azam tu. Ya, na wategemee mambo mengi makubwa kutoka kwangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Shamsa, nashukuru sana kwa muda wako na just have a good time bwana. Tutakuja kuzungumza mengine siku ya ndoa yako kwa sababu kama nilivyokuambia naona safari ya kuelekea kwenye pingu za maisha inazidi kunukia.
Niombee Mungu nipate mume, maana hata mahusiano yenyewe nilikuwa nayo sielewi ya nini. Kwa hiyo tuombeane heri.
Tena Shamsa amekuwa hayo.
Tuombeane heri.
Sio wewe uliandika kwamba sasa hivi umepata mtu sahihi na unadhani kwamba uko tayari kweli?
Mimi hata sielewi mwenzangu. Wewe unaelewa?
Au kuna mtu anakuendeshea akaunti yako ya Instagram?
Mimi mwenyewe labda nimejihaki.
Bwana bwana. Haina noma, Shamsa, asante sana kwa time yako.
Poa ndugu yangu.
Alright, huyo ni ShamsaFord kama ulivyomsikia hapo akizungumza hayo, na haya yametokana na kile ambacho kiliendelea kule mtandaoni baina yao, kujibizana, kutoleana mapovu na vitu vingine. So nikaona isiwe tabu, acha nipiganie story kutaka tu kuelewa kwa upande wake, lakini nimejaribu vile vile kumtafuta AuntyEzekiel na kwa bahati mbaya nimeshindwa kumpata. So kama nitafanikiwa basi utaweza kumsikia na yeye pia kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Wewe una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors.